What's up, my people? Mazee, karibuni sana to another piece of Umbea. Guys, niumbea that this is the best online platform page tunaekelanga fact juu ya meza. So guys, the least you can do pale hivyo ni kusubscribe, like the video, share to your people because you have made us to be the number one online platform page tunawatchiwa everywhere in the whole world. Mazee, asanteni sana for sharing the video, telling a friend to tell a friend a subscribe, kitu kama hiyo. Mazee, na appreciate sana. Mungu anasaidia because you guys are the best. So today mazee, I've been forced to make this video with a very immediate effect because watu wamekuwa wakiuliza what have you done and what is the achievement you have made since the last episode tulikuwa nayo pale hivyo. Kumbukeni guys, let me take a recap of what happened. Kumbukeni after tumeenda ku report, sorry, after tumeenda ku which was director, after tumeenda ku pale hivyo kwa shosh tukapata vile tulipata vitu zili mess up watu after kuona that CCTV footage of Sophia vile kote ali happen, alikuwa anaongeza anaongea na nani, what was happening, me I didn't know. So that video nilikuwa tu na hizo footage kwa simu, nikaambia director just edit this thing ikuwe into one thing because watu mlikuwa mnaitisha mnauliza what is happening, ni nini inaendelea because Yuzzy hutaki kutuambia what is happening, anaongea na nani, mi sijui, I don't know who she was talking to, I didn't know. Kumbukeni those tiny cameras was zimetusaidia, and since she left the cameras were dark, so I didn't know what happened, ama ni stima walizima kwa mimi, so I don't, for real 100% I don't know. So watu wamekuwa wakiniuliza what is happening, kumeenda aje, shosh amepatikana ama bado? But kumbukeni jana tulipokea simu, wakatuambia that they want a certain amount of money, that is 700,000. Hiyo ndio pesa waliitisha Sophia, na mimi kwangu kwa simu wakanitumia location, wakaniambia that niende nichukue shosh mahali fulani. So kitu moja, first of all, I was on hack the phone, ilikuwa na hack that number nika hack, but the good thing is that okay, I don't want to disclose the information, but mimi najua nikinyamaza mimi niliwaambia that you guys, you have to trust me in this. We bring shosh back home because that is all we want. So what we did, tumetrack hiyo simu because niwaambia guys, sisi huwa hatubahatishi hata kidogo. Tumetrack the phone and now we have the results, we have everything. The guys, they are under, they wako kwa process tu ya makarao, kitu kama hiyo. Actually guys, if you can see me, niko na bahasha hapa hivi. In this bahasha here kuna the statement letter, the details za simu, the paka Sophia simu yake you are forced to hack because nilisema that we are not trusting anybody in this. So okay, tulifanya tuchukua simu ya Sophia, tumechangamka wale calls zote zenye alimake for that time, audio, waves zote za simu ya Sophia tukazipokea, ziko encrypted in a format. Ni vile tu siwezi zicheza saa hii, but we are working on it day in and out, at least tujue what really happened, kulienda aje, because vitu are tough. So here with me nimepatiwa barua na nikapatiwa barua na makarao ya what is happening na shughuli yote yenye inaendelea pale hivyo, because you guys niwaambia that we can't keep quiet while other people are having good time, wamenyamaza na huko hivyo. Mimi my point and my focus, it is to see shosh back, arudi fiti, na after that I promise that mimi sijui nimhamishe ama nimwambie akuje tukaange na mimi, I don't know, but guys, I want the best for each and every person. Ndio maana niliwaambia that hii kesi si rahisi. Naona hapo hivyo kwa comment section, kwa live chat, wengine mnatuambia that Yuzzy, go for this, tafuta huyu, fanya hivi, fanya hivi, enda usaidie huyu, enda usaidie huyu. I will do everything that you guys say, but at this case shosh is the target. Shosh ndio ako na issue, so I have to work smart and out. By the way guys, kama you have noticed, our normal posting time saa 7 na 45, sometimes natuchenga saa 1 na nusu, sometimes natuchenga, na pia we wanted to add a one more time, kama basi ni saa 7 na 45 tunapatana pia saa 9 na 45 na 7:30. At least 3 videos a day, it is going to work. But for now tumekuwa busy, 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 busy trying to save a life because we don't have any communication. Pia simu ya shosh tulipata ameongeongea na watu kadhaa that time because simu aliacha, I think ilikuwa kwa kibeti, aliacha simu, miwani ya kusoma Bible na Bible mahali ilikuwa hapo hivyo kwa kiti, sijui kwa kitanda, I'm not getting very well because the information Sophia is giving me, alisema that alimwacha kwa kiti. Mimi sijui kama na huko bedroom kuna kiti because mimi sijaingia bedroom.
Cameras nilisema guys tumeweka on the table room, nje compound yote, kwa gate, everywhere, but kwa bedroom hatujaeka because everybody needs some privacy. So tumeweka 360 camera, so time yenye unaonanga ikishake, si kushake na shake, it is rotating. It is rotating 360 because lazima upate the full coverage of that house, ujue what is happening na the full details in it. So vile unaonanga sometimes ina shake kama inazunguka, that is rotating. Ndio maana kama you watched that footage of Sophia, exactly what happened from step 1 to paka step ya mwisho, time alitoka kwa gate akaenda akienda, ilibidi turudi nyuma tena kidogo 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 tujue after, because she was talking to herself. We didn't know who she was talking to. We didn't know anything. We didn't actually have any bit of information vile kulikuwa kunaenda. So ilibidi kwanza tusikize the full thing, tunasikia kama kuna mtu ana respond and respond. Kwa kitanda nikasikia pa pa pa, sikusikia mtu ana respond. So my question was, kama basi kwa kitanda kuna mtu, hata kama ni shosh, because shosh ndio alikuwa huko kwa nyumba, angesema mm, mm, ama angeitika kidogo, but maybe alikuwa usingizi. So I didn't have full details about that. So ndio maana niliassume nikasema maybe it was there even if kulikuwa kuna happen. So guys, the achievement and everything that we have done, you have managed to track the phone number that it was called Sophia. And after kumanage that stuff, because tulipata that huyu msee anapiga na simu tofauti, anaweza piga na hii simu, mkitrack, muhack mpaka location, kila kitu, in few minutes ako kwa simu ingine. That is why imekuwa difficult sana. And ndio maana by the guys nimwambia that our normal shooting a posting time 1:45 p.m. imekuwa tricky and kind of hectic because we are trying the best at least to come up with composed information. Si story, I hate stories without actions. So ndio maana tumechange kidogo, but a little bit of it, because videos zinakuwa tough, inakuwa tough. But shosh akirudi, trust me, all is going to be fine. So ukihack the number, unapata location si the same. After some few minutes unaweza hack number upate iko inactive, it is not even working. Ni kama the number you are calling, it is not in use. So huyo msee ni mjanjes. Na mimi on my mind, putting the fact that this family is a military family, it is out of the soldier side. That guy is more experienced than us because yeye amekuwa kwa jeshi, amekuwa akitrack, amekuwa akiua watu, amekuwa akifanya everything that entails there kwa jeshi. So unaweza fikiria maybe there's something bad he's doing, there's something weird he's doing. So na pia ako na experience more than us, because sijui kama alijua tactics zangu ama nini. Me by the guys, let me tell you sir, I'm very sorry baze nili disclose information, but at least nililearn and there will be no next time that nimefanya kitu kama hiyo. So the guy wenye tulipata na simu ya kwanza yenye tulimanage kuhack ameshikwa, amekuwa arrested. So anaulizwa tu maswali ile ma interrogation nini nini, but alisema the witness, the eyewitness, the witness mwenye aliombwa simu, because huyu msee mwenye alipiga simu aliomba msee simu, akamwambia nisaidie simu nipige, na kupiga ndio aliitisha ransom hiyo ya 700,000. So hivyo ndivyo sisi tukimanage, tukitrack, tukifanya shughuli zote tulimpata. Kutoka hapa hivi tukaenda mpaka Githurai. Kwenda Githurai, that is why we met the guy. Alikuwa huko side za 44 Githurai. If you know Githurai very well, you know what happened. Githurai 44, huko ndio tulienda tukampata. Kumpata tukamshika, tukamuuliza what happened, watu wako wapi? Akasema yeye anauza restaurant and walikuwa tu maclient wanakula, walikuwa tu wanaume. Nikimuuliza description hakunipatia good description. Akasema walikuja tu wakakula food, alafu akamwambia tusaidie na simu because sijui walikuwa na vibe nini, you know Kikuyu is like wakipatana they are in good terms, wako fiti. So akamsaidia na simu, kumsaidia na simu akapiga akaitisha 700,000. Akamwambia, do you know that this phone yako imetumika kuitisha 700,000? So the guy, mimi singemwachilia because I wanted to know exactly what is happening. So the guy nimemshikisha and ako kwa police station. He's been interrogated and we are going to come up with something as very active and serious on set because hakuna haja. So after tumemshikisha, tumefanya hizo shughuli zote, and that is when tulipewa, at least tulipatiwa 5 police, tumepatiwa makarao watano, just 5 of them wenye tutaenda nao because I can't go alone. Maybe the target is me, and working with military people and makarao, it is not easy.
So nimekuja na wao, sitaki kuwaambia what we have planned with them. Itakuja tu na good information, but I believe and trust that on our next post mazee, it is about shosh, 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 because pia mimi ningefurahia sana kuona that mom is back home and she's happy together, na tujue tupige story tuambie where she was and how she has been living there, nini vile kumekuwa. So tumepatiwa at least makarao watano tu peke yake. Tumepatiwa 5 police, but I hope kila kitu kitakuwa fiti. So the mission is very hectic and very, iko na uchovu sana. Hata ukiniangalia hizi macho zangu sijalala, I've not slept. Imebidi kwanza ni bypass to a friend nini nini, nikuje tuongee 1 2 1 2, because lazima tungepanga hizi stories zote tukiwa tumekaa chini, ndio tukienda pale hivyo we come up with something on the table. Kumbukeni that family, those ladies akina Sophia, akina Irene, I don't think they are studying with their mother, because pia wao ni wanawake, vitu ni ngumu. Sophia kupiga simu almost kila usiku akilia nini, I'm not getting. So nimeamua that wacha nifanye hii kazi, nimwendee shosh, and I believe that nitakuja na something on the table. So guys, must be with us, share the video to your people, share the live show, share, like the video maze, subscribe. Thank you so much for 10.4K maze, tufike tubakisha only a 600, a 6,000 subscribers tufike 20,000 subscribers. Then 6,000, yeah, 6,000 subscribers tufike 20K subscribers. I believe tutafika. It is a process, it is a journey, you just have to trust on it. So guys, the paper, what I said iko tu hapa hivi ndani ni the details na kila kitu yenye tumewekewa. Pia barua, tumepatiwa barua first of all na from the Ministry of kwa makarao tukaambiwa that tuende na kila kitu itakuwa fiti, and we believe that we are going to come up with a success. So vile tumeambiwa hapa hivi, it is sealed, so in case anything happens ama itoke tukiwa pale hivyo on site, the police wataulizwa because lazima wangesign na nini. Sijui kama you guys unaelewa this process, it is very hard. So tumepatiwa barua, after success tutaenda tu wasign nini nini shughuli 1212 and we come up with something. So imebidi tufike huko kwanza, tuchangamke the other side of the hill, then we come back because we believe that all is going to be fine. So after this guys maze, it is our journey, we go to rescue shosh and we believe that we are going back home. And guys, actually nikipost this video we are already on move. Hata sahii naongea na nyinyi, people are on move. Mi ndio tu nimebakia ni wa highlight kidogo what is happening, niwaambie the new the sorry the progress, the next step, niwaambie the venye tumefikia. Na lazima ningechukua hizi barua kwanza niwaonyeshe, ndio msione ni kama, you know me, I hate corners, I just want fact on the table. So kila kitu is here, the baruas are here, and we're believing that after kuenda pale hivyo, even the ID of that guy iko tu hapa hivi, tumeripoti, tumechukua kila kitu. This is the ID ya huyo mwenye tulipata akiwa na simu ya kwanza, because lazima tumechukua photocopy, tuchukue ma details, tuchukue ma details mingi. I just wish you understanding. So tumechukua the ID, photocopy of the ID is here, iko tu hapa hivi. Yeah, he's called Daniel Oluoch, hiyo ndio jina yake, ni Mjaluo, and he was born in Kisumu, yeah, Rachuonyo South. So huko ndiko ametoka, but we're believing that all is going to be fine. So we have everything here on the table, and after this we believe that all is going to be fine. So guys, maze, kama huja subscribe maze, make sure that you subscribe, share to your people, invite your people to come and see what is happening now, because sisi we have good composed information, and remember guys that we don't bahatisha. So we are going up, we trust me, just trust me. The next post, I believe that shosh is going to be home. So guys, tumefanya shughuli zote na mimi singeenda peke yangu. Maombi yenyu, shukran zenyu maze, appreciate sana sana sana. So guys, you're always always the best. Nawapenda sana. Subscribe maze, share to your people, let us hit 20K subscribers. Like the video, like the video, like the video, share the video, because you're always the best. Nawapenda sana guys. Till next time guys, I love you all. See ya.